Kuna siri nyingi ambazo huwa zinafichika na wengi hatuzipati ama hatuzisikii kabisa, lakini inakuwa ngumu zaidi kuzihifadhi pindi ambapo anakuwa anajua mtu zaidi ya mmoja. Siri inayokuhusu mwenyewe ukiamua kukaa nayo inawezekana na ukaitunza kwa muda mrefu, lakini akishajua mtu zaidi ya mmoja panakuwa hapana siri tena. Japo kuna mioyo ambayo ina nguvu sana ya kuhifadhi mambo mengi na kutunza kifua cha kuhifadhi mambo hata ambayo yanaumiza kwa wakati mwingine, lakini si kila binadamu amejaliwa uwezo huo. Najua ni wengi sana mnajiuliza imekuwaje Rayvanny tulisema anaondoka WCB ama alisikika akidaiwa kuondoka WCB. Yeye mwenyewe amewahi kuthibitisha na kuzungumza juu ya tetesi hizo. Imekuwaje, mbona kumekuwa kimya sasa? Lakini naamini ni wengi mmekuja kushtushwa na kauli ya Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa record label hiyo ya WCB, baada ya kuja kuthibitisha dhahiri kwamba Rayvanny bado yupo WCB na wala hawezi kuondoka. Hana mpango huo na si saizi. Unajua ni kwa nini Diamond Platnumz alikuwa na kiburi, jeuri na ujasiri wa kusema Rayvanny hawezi kuondoka WCB na mipango mingine ya Rayvanny iliyopo? Kwa nini hakuwepo kwenye 4? Kwa nini alichukua ile beti nyingine wakati wao walikuwa na beti ambayo ama mchezo mwingine ambao walikuwa kiulanji? Ungana nami sambamba nikitumai hujambo na unaendelea vema popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na familia ya Hatua TV popote pale walipo. Naam, kulikuwa na tetesi nyingi sana kipindi cha nyuma kwamba Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wanasemekana anaweza akaondoka WCB. Lakini pia Rayvanny ni moja kati ya wasanii wakubwa sana katika record label hiyo kwa sasa, ambaye ameamua kujitegemea na kusimamia zaidi malengo yake katika record label yake ya Next Level Music. Of course tetesi hizo zilikuwepo na maneno mengi yalizungumzwa, lakini imekuja kuzimwa mara baada ya kauli aliyoitoa Diamond Platnumz ambaye yeye ni kiongozi wa record label hiyo ambayo ni moja kati ya record label zilizomtoa Harmonize kwa wakati huo. Rayvanny alisikika akisema kwamba hata akitaka kumaliza mkataba ama akitaka kuondoka WCB, basi atamalizana na WCB, hatomalizana na waandishi wa habari, kwa sababu wakati anasaini alisaini na WCB, hakusaini na waandishi wa habari. Hiyo ilikuwa kauli yake. Lakini pia alisema si sifa mtu kujitangaza kutoka kwenye rebel. Alimtaja Harmonize kwamba ni moja kati ya watu ambao wameondoka kwenye rebel, Country Boy ni moja ya watu wameondoka kwenye rebel, watu kibao wameondoka kwenye rebel, mpaka Diamond Platnumz mwenyewe alizungumziwa kwamba naye alikuwa chini ya mtu fulani. Sasa hii ikatupa tafsiri ya kwamba huenda kweli Rayvanny ameshaondoka, na ukiangalia project nyingi za Wasafi amekuwa hajihusishi. Ukiangalia alishare mara moja tu 4, lakini kumekuwa na party tatu Rayvanny hajaonekana. Sasa CEO wa record label hiyo alitoa ufafanuzi kwamba Rayvanny bado yupo WCB na hakutokea kwenye 4 kwa sababu kuna projects ambazo anazifanyia Ufaransa. Kwanza pia kuna video inatakiwa shoot na rekodi pia na moja kati ya msanii mkubwa tu huko Ufaransa na wa Marekani, lakini pia bado ana safari ya kutoka Ufaransa ataenda tena nchi nyingine ambayo iko Amerika. So bado jamaa ni mtu ambaye anapiga trip nyingi sana za nje. Lakini alipozungumziwa kwamba kutozwa kwa pesa ndefu ya Rayvanny ili aweze kuondoka WCB, alikanusha swala hilo kwamba yeye hawajafanya kitu hicho kwa sababu Rayvanny kwa saizi ni moja kati ya watu ambao ni wakubwa sana, na kiasi kwamba angekuwa anasikia maneno ya watu ama angekuwa na machepele, basi huenda hata wasingefika pale walipo sasa. Alithibitisha wazi kwamba Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wana busara lakini wana nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu ana mafanikio makubwa kuliko hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz alizungumza. Alisema ana BET ndani, mimi sina BET. Lakini bado anajishusha na ni mtu mvumilivu sana. Anasema kuhusu hao maneno ni maneno ya mtaani tu na hayana ukweli wowote, lakini siri kubwa iliyopo ambayo imejulikana kwamba ni kwa nini Rayvanny hawezi kuondoka, kumbe mojawapo familia imetajwa.
Wengi tunafahamu kwamba Rayvanny ni muda mrefu amekuwa familia ya WCB, ameishi pale na ni moja kati ya watu ambao wamefanya dunia ikamfahamu, lakini amepata mtoto akiwa ndani ya WCB. So moja ya kitu ambacho Diamond Platnumz anasema anajivunia na anasema ana uhakika Rayvanny hawezi kwenda popote ni kwa sababu ya familia. Sasa swali linakuja, je, hiyo familia inamnufaisha Rayvanny ama WCB wanajali familia ya Rayvanny? Hilo lilikuwa ni swali ambalo limekuja baada ya kauli za Diamond Platnumz. Kipindi cha nyuma nadhani utakuwa unakumbuka moja kati ya vitu ambavyo vilienea sana, vilisambaa kwamba Rayvanny alinyang'anywa gari na Diamond Platnumz alitakiwa pia alipe bilioni 1 ili aweze kuondoka. Bilioni 1 si mchezo, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu ni milioni 1000 hizo kwa kweli, jambo ambalo si pesa ndogo sana. Na Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye kiuhalisia of course sasa hivi amekuwa aking'aa sana internationally, na hilo hata bosi wake amethibitisha kabisa. So alichokizungumza ni kwamba hawezi akakubali aendelee kubaki nchini wakati kuna madili mengi zaidi nje ya nchi. Na anasema Rayvanny anaishambulia dunia kwa sababu heshima itarudi kwenye familia ya WCB, heshima itarudi kwenye familia yake, kwamba kuna siku Jaydan pamoja na mamake Fayvan watajisifia kwamba baba amefanya kitu fulani. Lakini bado akasisitiza kwamba familia ni kitu muhimu sana kwake, kwa sababu ukiingia WCB tunahakikisha lazima uwe maarufu na lazima ufanikiwe, na ndo kitu ambacho Rayvanny amekifanikisha. Anasema kwa sasa wao wanalenga global wise zaidi, kwamba akishambulia engo hii, na of course kwa sasa Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao wana majina makubwa nje ya nchi ya Tanzania. Kienda Ufaransa kafanya show moja kubwa sana, kaenda Dubai kaua vibaya mno, Caribbean ndo usiseme kwa kina Maluma huko, anakubalika kupita kawaida. So utakuja kugundua kwamba ni kweli kabisa Rayvanny amekuwa ni msanii mkubwa na amekuwa kupita kawaida. Sasa kwa nini asiruhusiwe kuondoka? Hapo ndipo panapokuja kuwa na mtihani kwamba kumbe akiondoka ina maana ni hasara kwa familia, kwa sababu lile jina ambalo ataitangaza WCB haitotangazwa tena. Lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikapoteza ile identity ya Rayvanny, kwa sababu kama atatoka WCB, mafanikio yake makubwa ambayo yataenda huko nje ya WCB, ina maana yataenda kwenye familia ya Next Level Music, kwa sababu hataondoka kama msanii wa WCB wala hataondoka kama msanii wa Diamond Platnumz, ataondoka kama CEO wa record label ya Next Level Music. Moja kati ya kitu ambacho Rayvanny wengi wanampongeza ni busara ambazo anazitumia. Amekuwa ni mtu wa kunyamaza sana na amekuwa ni mtu wa kukaa kimya, hakuna interview yoyote aliyoifanya, na hii ni karibia kwa Wasafi wote. Mara baada ya kuchukua Wasafi Bet na yeye kutoposti wala kutojihusisha, kuna dili lingine ambalo lilivutwa la Rayvanny ambalo yeye pia yupo kwenye kampuni nyingine ya kubeti. Hilo pia akalitolea ufafanuzi Diamond Platnumz kwamba hata Zuchu ana kampuni ya simu ambayo anafanya nao ambayo yeye Diamond Platnumz hafanyi nao. Lakini pia Mbosso ana kampuni ambayo anataka kusaini nao pia ambayo inauza soda ambayo yeye Diamond Platnumz hafanyi nao. So si kwa sababu yeye anafanya na kampuni fulani basi imlazimishe msanii wake mwingine yeyote yule kufanya na kampuni husika. Lakini maneno yamekuwa mengi sana kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemshikilia Rayvanny WCB ni kwa sababu hana hela. Ukweli uko wapi? Drama zimekuwa nyingi sana. Kwa nini tuhusishe familia? Lakini pia unakumbuka hivi karibuni Rayvanny jana tu hapa amekuwa attacked na moja kati ya producers ambaye ni homeboy wake, akisema kwamba, akidai kwamba Rayvanny amalizani na watu vizuri, ni mtu ambaye anakuwa anatengeneza ugomvi na baadhi ya watu, kitu ambacho Rayvanny amekimind sana na amecomment pale pale, amerushiana maneno ya kutosha. Sasa inakuja kuleta mkanganyiko wakati Diamond Platnumz anamsifia Rayvanny kwamba ni mmoja kati ya vijana ambao wana busara, wana hekima, lakini pia si watu wa kukurupuka, huku Zesti anasema ni moja kati ya watu ambao hawamalizani vizuri na watu na aliwahi kuzinguana na Gachi B. Nini maoni yako juu ya mwenendo wa muziki wa Rayvanny kwa sasa? Acha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV.
Lakini pia ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema sana, kwa sababu unaongeza ukubwa wa familia, na familia ili ipendeze ni wingi wa watu katika familia. Mimi ni Mr. Hatua, mwana hatua mwenzio. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, ni kusii tu usiende mbali na YouTube channel yako, maana Hatua TV with you everywhere. Like, comment and share. Ciao.